Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu uliye hai, na kukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Nilikuwa na somo ambalo linafundisha kwa habari ya kwa nini unaota ndoto unapiga miayo. Kwa nini unaota ndoto uko mzito, unapoingia kwenye maombi unapatwa na uzito. Kwa nini unaota ndoto uko ambapo unaomba kwa kukatakata. Nimefundisha somo hili na nikaahidi kwamba kutakuwa na maombi maalum mwisho wa somo hili. Na siku ya leo nilikuwa natafuta nafasi ya kuweza kuomba na wewe, kwa sababu mwanzo wa mwaka tunakuwa kwenye maombi mlimani, na hata sasa hivi tuko hapa mlimani kwenye maombi, na Mungu ni mwema sana. Nataka niombe na wewe sasa ambao unanifuatilia katika somo hili. Nataka kitu kimoja, kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, unaweza ukasubscribe channel hii, ili wa kwanza kupata masomo yetu. Leo tutaingia maombi pamoja, na tafuta tu nafasi nzuri unayonisikiliza kwa njia ya mtandao. Huo tafuta nafasi nzuri ya utulivu pale ulipo, ukiwa umekaa au uko chumbani au uko sebreni, tafuta nafasi nzuri ya kukaa tunapoingia maombi haya. Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa nini unapatwa na usingizi? Na kitu cha pili, tunapoenda kuingia kwenye maombi haya, jua ya kwamba ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Ulimwengu wa roho hauna umbali. Na nguvu ya Mungu haina umbali. Ndio maana inaweza kaponya mtu yuko China, yuko Marekani, nguvu ya Mungu inaweza kaponya mtu. Kwa ulimwengu wa roho hauna umbali. Kwa hiyo jua tambua hili. Lakini cha pili pia kitakachotusaidia ni mapatano mimi na wewe katika maombi haya. Mapatano mema mimi na wewe katika maombi haya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 18, Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Maandiko yanasema, amini, Mathayo 18 mstari wa 19. Maandiko yanasema, tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu wakipatana duniani katika jambo lolote watakaolifanya, Baba yangu wa mbinguni atalitenda. Mungu ni wa mapatano. Kwa hiyo tunapoingia maombi haya kwa mapatano mimi na wewe katika maombi haya, popote pale ulipo, kama una changamoto hiyo ya kuomba unasikia usingizi, ya kuomba unapiga miayo, au ulikuwa ni muombaji mkubwa, sasa umeshindwa kuomba, baada ya maombi haya Mungu anakwenda kukufungua katika jina la Yesu na kwa damu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pia tunapoenda kuomba katika maombi haya, mwisho wa maombi haya hakikisha umesimama na sadaka yako ili kuvunja hiyo roho, kuharibu hiyo roho isiweze kurudi tena katika maisha yako. Wanapoenda kukuroga huwa wanasimama na sadaka. Kwa mwisho wa maombi haya, simama na sadaka yako yoyote ile Mungu atakayokuongoza, yoyote ile Mungu atakayekuongoza, na utatuma kwenye namba ya simu hiyo utakayopata hapo juu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Twende tukaingia katika maombi haya, twende tukaingia katika maombi haya. Unaweza ukasimama na sadaka yako mwisho wa maombi haya, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Rudia maneno haya, rudia maneno haya. Ninaenda kuomba na wewe, rudia maneno haya. Cha kwanza kabla tujaenda kuomba, rudia maneno haya. Sema Bwana Yesu. Maana kinachotupa ili tuingie katika maombi haya, ili nguvu ya Mungu ipite kwako, cha kwanza ni utakatifu. Cha kwanza ni utakatifu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa damu yako Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kutokujua, naomba unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu na kwa damu Yesu aliye hai. Kwa damu yako Yesu uniweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Tunaenda sasa kuomba maombi haya na Mungu akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote chini ya mbingu na juu ya mbingu, utakuwa unarudia tu maneno haya tunapoenda kuomba na wewe, ili baadaye nianze kukuombea katika ulimwengu wa roho. Sema Bwana Yesu, sema kila mchawi aliyekalia anga langu la ndoto, anga langu la maombi, sema kila mchawi aliyesimama kwenye anga langu la maombi, sema siku ya leo ninamshusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo Ninamporomosha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mchawi uliyekalia anga langu la maombi, wewe mchawi uliyeteka anga langu la maombi, sema leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, sema ninakushusha sasa, sema ninakushusha sasa, sema achia sasa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia anga langu la maombi katika ulimwengu wa roho uliyesimamisha giza kwa anga langu la maombi, sema achia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda uombe, sema tu maneno yafuatayo. Wewe sema tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nenda sasa kukuombea. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe sema kwa jina la Yesu. Hapo uliposema tu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maana naenda kukuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamuinua msikilizaji wangu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anaonisikiliza kwa njia ya mtandao wa Facebook, anayenisikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube, anayenisikiliza kwa njia ya radio, katika ulimwengu wa roho live kwenye radio, katika ulimwengu wa roho Baba, ninamsogeza mbele zako katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo 18 ule mstari wa 18, wawili wenu watakapopatana jambo lolote hapa mbinguni duniani, Baba wa mbinguni utalitenda. Katika ulimwengu wa roho ninamuunganisha na maombi haya kwenye ulimwengu wake wa roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Rama sonto riba kayandaraba rika yanto robo sika yantanama yende ribo sika yantanama koya, katika ulimwengu wa roho kama ilivyoandikwa katika Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka 12, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasimama katika ulimwengu wa roho. Baba, tunaachilia, tunavaa vita, tunasimama katika ulimwengu wa roho kama ilivyoandikwa katika neno lako, kama ilivyoandikwa katika neno lako. Roho Mtakatifu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye uweza wetu. Ninaachilia nguvu zako katika maombi haya, kati yangu na muombaji huyu, kati yangu na mtu unaomba naye, naachilia nguvu zako juu yake katika ulimwengu wa roho. Ninamconnect na nguvu hii, ninamuunganisha na nguvu hii, kila roho iliyosimamishwa kwenye anga lake la kiroho. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunaita malaika wako wa vita kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vita hii katika ulimwengu wa roho, kama ilivyoandikwa katika neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, wale malaika wenye upanga wa moto, malaika wa radi, malaika wa tetemeko, tunawaachilia ulimwengu wa roho kwenye anga la kiroho la mtu huyu inayoomba naye, mama huyu, baba huyu, kijana huyu, watoto huyu, katika ulimwengu wa roho, wanaoanziwa na herufi A, wanaoanziwa na herufi B naomba naye, wanaoanziwa na herufi C naomba naye, herufi A mpaka Z naomba nao katika jina la Yesu aliye hai, katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, yoyote aliyekalia anga lako la maombi kwenye ulimwengu wa roho, yoyote aliyeshikilia anga lako la maombi kwenye ulimwengu wa roho, Baba, ninafungua anga lake la maombi. Ripa sonto na masika rima mama kente nemo sanda reka yandorobosika, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naachilia damu ya Yesu kwa anga lako la maombi, aliyekalia anga lako la maombi, aliyeshikilia anga lako la maombi kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya maneno mabaya. Nimekwambia endelea kuomba tu, useme, endelea kuomba, useme tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe sema tu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kusema, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wakati na kuombea Ramasete ya makoto ripa papa konto na masika repa shonto rabakaya, kwa damu ya mwana kondoo, waliokalia anga lako la maombi katika ulimwengu wa roho kwa njia ya uchawi, katika ulimwengu wa roho ninamkamata huyo aliyekalia anga lako la maombi, kama ilivyoandikwa kwenye Mathayo sura 18 mstari wa 18, imeandikwa jambo lolote nitakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Mathayo 18:18. Aliyeshikilia maombi yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye viungu vyao, kwenye vibuyu vyao, kwenye mapembe yao, kwenye mito ya maji, kwenye madhabahu za njia panda, aliyekamata anga lako la maombi kwenye madhabahu za makaburini, kwenye mito ya maji, inamfunga katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na Mathayo 18 ule mstari wa 18, inamfunga nguvu zake kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa na Mathayo 43 ule mstari wa 26, imeandikwa utaingiaje kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu kama hujamfunga mateka, sawa sawa na Mathayo 12 ule mstari 43. Namfunga kwa jina la Yesu Kristo, namfunga kwa jina la Yesu Kristo aliyekalia Kamata anga lako la maombi, anayetawala maombi yako ulimwengu wa roho, na mfunga kwa damu Yesu, nafunga uweza wake, nafunga nguvu zake kwenye anga katika jina la Yesu Kristo, na mshusha kwenye anga lako katika ulimwengu wa roho, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Petro, ilivyoandikwa Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, kila litakayemwangukia litamsaga tikitiki. Huyu aliyekamata anga lako la maombi inamshusha kwa jiwe kuu la pembeni. Piga kwa ulimwengu wa roho, rimaseke yandarabakoto rimasoko yandarababa yeshandana makotoriaba, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, aliyekamata anga lako la maombi na mpasua kwa jiwe kuu la pembeni, na mbomoa kwa jiwe kuu la pembeni, na mshusha kwa jiwe kuu la pembeni. Aliyekamata anga lako la maombi, aliyefunga maombi yako katika ulimwengu wa roho, na mpasua kwa jina la Yesu Kristo, na mshusha kwenye anga lako la kiroho katika jina la Yesu. Achia uliyekamata anga la maombi la mama huyo, uliyekamata anga la maombi la baba huyo, uliyekamata anga la maombi la vijana hao, uliyekamata anga la maombi la mtu huyu, na kuamuru katika ulimwengu wa roho, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa jina la Yesu Kristo, na kushusha kwenye anga katika ulimwengu wa roho. Manda rapo soko yata rima konto ribosika mende ribosika yanda repa shoto riba, kwa damu ya mwana kondoo, kama ilivyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, maadui watakuja kwa njia moja nao watasambaratika kwa njia saba. Nyie mliyekamata anga lake la maombi, mliyekalia anga lake la maombi kwamba hawezi kuomba, hata akiomba anapiga miayo, akiomba anapata kwikwi, akiomba anasikia kuchoka, akiomba anasikia usingizi. Nyie mliyekamata anga lake la maombi na washukia ulimwengu wa roho kwa mamlaka damu Yesu, kwenye anga la maombi la mtu huyo, nikiwa na jeshi la malaika wa Bwana, na walipua kwa damu Yesu Kristo, na walipua kwa damu Yesu Kristo, na walipua kwa damu Yesu Kristo, na walipua kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu, na walipua kwenye ulimwengu wa roho. Achia anga lake la maombi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa sekete yanda rima sotoria bakate, wote waliosimama kwenye anga lake la maombi, kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, maadui watakuja kwa njia moja na watasambaratika kwa njia saba. Inawasambaratisha wote waliosimama kwenye anga lako la maombi, walioteka maombi yako, inawasambaratisha kwenye anga lako, na wasambaratisha kwa damu Yesu, na wasambaratisha kwa damu Yesu, na wasambaratisha kwa damu Yesu, nasambaratisha viungu vyao, nasambaratisha vibuyu vyao, nasambaratisha maneno yao kwa damu ya mwana kondoo. Waliosimamisha maneno kwenye anga lako la maombi kwamba utaomba, inawasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo, na wasambaratisha ulimwengu wa roho. Rimasotoriabakata mandorobosekete shetarabakotoriaba, na walipua na kuwasambaratisha, na walipua na kuwasambaratisha waliosimama kwenye anga lako la maombi, na walipua na kuwasambaratisha, na washusha kwenye anga kwa damu ya mwana kondoo, na wasambaratisha kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Nyie wachawi mliosimama kwenye anga lake la maombi, nyie mizimu mliosimama kwenye anga lake la maombi, sambaratika ulimwengu wa roho, sambaratika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu sambaratika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu sambaratika. Nafungua anga lake la maombi kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo. Walioteka maombi yako wakayafunga kupitia jina, wakafunga kupitia jina, nafungua kwa damu Yesu, nafungua kwa damu Yesu, nafungua kwa damu Yesu kwenye jina lako. Waliosimamisha giza, waliosimamisha uzito, waliosimama na jina lako kwenye madhabahu za makaburini, madhabahu za njia panda, kwenye mito ya maji, visima vya kale, navunja kwa damu Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja hizo roho zilizounganishwa kwenye anga lako la maombi kupitia jina. Achia kwa damu Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa jina la Yesu. Rapa sekete yandorobokoto rimasoko yanta rimasekete, waliokamata maombi yako kwenye vibuyu, waliokamata maombi yako wakafunga kwenye vibuyu, wakazika kwenye makaburi, kwenye mito ya maji, kwenye visima vya kale, napiga hiyo roho kwa damu Yesu, iachilie. Napiga hiyo nguvu, naiteka, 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 naikamata mateka, naishika, naishika kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo roho ya kichawi iliyokamata maombi yako tunailipua, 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 tunailipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wasambaratisha, na wasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Waliokalia anga lako naondoa kwa damu Yesu, waliokalia anga lako, anga lako la maombi, waliokalia naondoa kwa damu Yesu, naondoa kwa damu Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mchawi anayekuzuia kwenye La eneo unaloishi usiombe, kwenye anga la eneo unalokaa usiombe. Huyo mchawi anayekuzuia namtumia moto, namtumia moto, namtumia moto, namteketeza kwa moto, kama ilivyoandikwa, Mungu wetu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao. Achia kwa moto kwenye anga la mtaa, anga la eneo, anga la mtaa, anga la wilaya, anga la mkoa, anga la nchi, waliozuia maombi yako, na achilia moto lao, nateketeza ramasekete yanda ribabababakantarabo renderebosika. O moto nawaka kwenye anga lako, moto nafungua kwenye anga, moto nafungua kwenye anga, moto nafungua kwenye anga, kama ilivyoandikwa Waebrania 12 ule mstari wa 29. Mungu wetu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao. Na uinua wa moto, na inua malaika wa moto, na inua huo moto, na lipua kwa jina la Yesu. Anga la mtu ila maombi liachiliwe ulimwengu wa roho, anga lake la maombi iliyokuwa limekamatwa, iliyokuwa limetekwa, iliyokuwa limeshikiliwa, liachiliwe ulimwengu wa roho. Bebebe sekete mandarabakoto yaba rimasokote shetani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natoa maombi yako yaliyotekwa, natoa maombi yako yaliyokamatwa, natoa maombi yako yaliyofungwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yaliyoshikiliwa, yaliyokamatwa, maombi yako nayatoa, maombi yako nayatoa kwenye ngome za giza, maombi yako nayatoa kwenye madhabahu zao, maombi yako nayatoa, anga lako nalifungua, anga lako nalifungua. Damu Yesu inatakasa, damu Yesu inatakasa, damu Yesu inatakasa, anga lako natakasa, anga lako natakasa. Weka mkono kichwani napokuombea hapo, wakati unasema asante Yesu, wakati unaposema kwa damu Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani, anga lako natakasa, anga lako natakasa, anga lako nakomboa kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa hayo mabaya kwenye anga lako la kiroho, navunja hayo mabaya kwenye anga lako la kiroho, naondoa ile giza kwenye anga lako la kiroho kwa damu ya mwana kondoo. Nanyunyiza damu Yesu, nanyunyiza damu Yesu, nanyunyiza damu Yesu, nanyunyiza damu Yesu kwenye anga lako la maombi, nanyunyiza damu Yesu kwa damu ya mwana kondoo, nanyunyiza kwenye anga lako la maombi damu ya mwana kondoo, nanyunyiza kuondoa, nanyunyiza kuondoa huo uchawi uondoke, hilo giza liondoke, hiyo mauti iondoke, maneno mabaya nafuta kwa damu Yesu, nafuta kwenye anga lako, nafuta kwa damu Yesu hayo maneno mabaya kwa jina la Yesu ondoke, kwa jina la Yesu anaondoka, kwa jina la Yesu anaondoka, kwa jina la Yesu anaondoka. Roho ya uzito kwenye anga lako la kiroho, roho ya uzito naondoa kwa damu Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa damu Yesu. Roho ya vizuizi, roho ya uzito kwenye anga lako naondoa kwa damu Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Napiga hiyo roho, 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 navunja hiyo roho, roho ya uzito, roho ya usingizi kwenye anga lako na ing'oa sasa kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa Mathayo 15 mstari wa 13, kila pando, sema kwa damu Yesu tu, sema kwa jina la Yesu tu, sema kwa damu Yesu tu, kila pando lililobeba, kila pando lililopandwa kwenye anga lako, kwenye ulimwengu wa roho, sawa sana Mathayo sura 15 ule mstari wa 13, hayo mapando ya giza yaliyosimama kwenye anga lako nang'oa kwa damu Yesu, nang'oa kwa damu Yesu, nang'oa kwa damu Yesu, nang'oa mapando ya giza, nang'oa uzito kwenye anga, nang'oa uzito kwenye anga lako, anga lako la maombi, nang'oa uzito anga lako la maombi, nang'oa wachawi waliokaa kwenye anga lako, na wang'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninawang'oa wote, na walipua kwenye anga lako la kiroho, na walipua, na wateketeza, na wang'oa walioshikilia maombi yako, na wang'oa waliokamata maombi yako, na wang'oa waliofunga maombi yako kupitia mafundo, kupitia mafundo, kupitia mafundo. Nafungua kwa damu Yesu uchawi wa mafundo, piga achia anga lako, uchawi wa mafundo, piga achia anga lako, uchawi wa mafundo, piga achia anga la mtu huyu, uchawi wa mafundo, piga achia anga la mtu huyu, uchawi wa mafundo, bomoa kwa damu Yesu. Uchawi wa maneno uliofunga anga lako, napiga kwa damu Yesu, nalipua kwa damu Yesu, napiga kwa damu Yesu, nalipua kwa damu Yesu. Uchawi wote wa tunguri uliofunga anga lako, piga kwa damu Yesu. Uchawi wa vitabu uliofunga anga lako la maombi, anga lako la maombi, anga lako la ibada, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa damu Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa damu Yesu, napiga kwa damu Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa damu Yesu, napiga kwa jina la Yesu. Narejesha anga lako, narejesha anga lako lifunguliwe sasa, narejesha anga lako lifunguliwe sasa, narejesha anga lako likombolewe sasa. Aliyekalia anga lako namshusha, namshusha aliyekalia anga lako sawa sawa na Yeremia 1 mstari wa 10, Yeremia 1 mstari wa 10, Bwana anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa, ili kuangamiza na kuteketeza. Aliyekalia anga lako namwangamiza kwa damu Yesu, namwangamiza kwa damu Yesu, namwangamiza kwa damu Yesu. Hiyo roho iliyokalia anga lako naiangamiza, naiangamiza kwa damu Yesu, nailipua kwa damu Yesu, nailipua kwa jina Yesu, naiteketeza kwa damu Yesu, nailipua kwa jina Yesu, naiteketeza. Hiyo roho iliyoshikilia anga lako naiteketeza, naiangamiza kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, weka tu mkono wako kichwani, naenda kukuombea saa hii. Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyosema kwenye Mathayo sura 18 ule mstari wa 18, jambo lote nitakalofungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, na achilia nguvu ya kumfungua katika ulimwengu wa roho. Sasa anga lako likafunguke, anga lako likafunguke kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua maombi yako, ile kiu ya maombi iliyokuwa imeshikiliwa, ile chemichemi ya maombi iliyokuwa imeshikiliwa, ile roho ya maombi iliyokuwa imeshikiliwa, nafungua ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, narejesha ulimwengu wa roho, narejesha ulimwengu wa roho, roho yako ya maombi, roho yako ya maombi, narejesha ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, furika nguvu zako ndani ya mtu huyo katika jina la Yesu. Furika uwezo wako ndani ya mtu huyo katika jina la Yesu. Nainua roho ya maombi ndani yako kwa jina la Yesu. Nainua roho ya maombi ndani yako kwa jina la Yesu. Naachilia uvuvio wa maombi ndani yako kwa jina la Yesu. Naachilia uwezo wa maombi ndani yako kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunike kama ilivyofunika uumbaji wa duniani. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunike maombi. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunike maombi. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu wa maombi. Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu. Pokea viwango vipya maombi katika jina la Yesu. Pokea wepesi kwenye maombi katika jina la Yesu. Pokea neema mpya maombi katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa Roho, Roho Mtakatifu jaa ndani yake. Roho Mtakatifu achilia uweza upya ndani yake. Achilia maarifa maombi ndani yake katika ulimwengu wa roho kupitia jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, akuzidishie. Usikumbuke kutoa sadaka yako kuambatanisha na maombi hayo. Simama na sadaka yako kupitia maombi hayo. Unaweza ukaangalia namba ya simu ifuatayo 0785 89 09 mwisho 16, au unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya Vodacom 0768 10 42 72, au ukaangalia namba ya simu iko hapo juu ya channel yangu hapo juu. Mungu akubariki sana. Au utaiona kwenye maeneo ya komenti, taweka namba ya simu ya sadaka yako utayosimama nayo katika maombi hayo. Mungu akubariki sana. Pia unaweza kunitafuta tukaomba pia live kupitia simu kwa namba ya simu ifuatayo 0785 89 09 mwisho 16. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel hii kama ni mara yako ya kwanza kuingia. Neema Kristo ikufunike, baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen.